J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tunaona tetesi za usajili zikiwa tayari zimeanza kupamba moto kupitia mitandao ya kijamii, zikiwa zimebakia siku takribani 6 kuelekea dirisha dogo la usajili kufunguliwa, ambapo itakuwa ni tarehe 15 mwezi huu Disemba 2024. Na tumeona wachambuzi wakiwa tayari wameanza kutufahamisha baadhi ya tetesi, mchezaji huyu anatoka hapa kwenda pale kwa mkopo au anauzwa, na hususan vilabu vikubwa viwili ndivyo ambavyo vinazungumziwa sana hapa nyumbani, vikongwe nikimaanisha Young Africans na Simba Sports Club, au wachezaji ambao wanatoka vilabu vikubwa hapa nyumbani kwenda vilabu vingine, na wachezaji wa kimataifa kuja kujiunga na vilabu vikubwa hapa nyumbani ambavyo vinashiriki pia michuano ya kimataifa CAF Champions League pamoja na Confederation Cup. Sasa hapa moja kati ya wachambuzi ambao wamekuwa wakitoa tetesi za soka ni Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amekuwa na wafuatiliaji wengi sana kupitia ukurasa wake huo wa Instagram kwa ajili ya tetesi za kisoka, ambao una wafuasi 643,000 ambao wamekuwa wakimfuatilia Hans Rafael, hawa ambao ni ndani ya nchi na nje ya mipaka, ambao wamekuwa wakimwamini sana katika tetesi za usajili, ingawa kuna muda mwingine tetesi zake unakuwa hazitimii. Lakini Hans Rafael hapa anatufahamisha Young Africans wamekamilisha dili la kiungo mzuiaji, na pia anatufahamisha kwamba huyo ni hapa ndani anatokea Singida Black Stars, na pia wameanza mazungumzo na kiungo mkabaji kutokea pale DRC Congo. Huyo ni kiungo wa kimataifa. Wachezaji wawili hao, mmoja wa ndani, mmoja wa kigeni, hawa wote wakiwa wanacheza katika nafasi moja. Sasa Hans Rafael ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwanza, deal done. Kama nilivyoripoti mwanzo, Yanga wamekamilisha usajili wa kiungo mzuiaji wa Singida Black Stars KELVIN NASHON kwa mkopo wa miezi 6. Pia Yanga wapo kwenye mazungumzo na kiungo mkabaji wa Lupopo Hervé Osete mwenye umri wa miaka 25. Kama kila kitu kitakaa sawa atatua Jangwani. Follow usajili na Hans Rafael kuhabarika zaidi. Ndicho kitu ambacho anatufahamisha kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa KELVIN NASHON kutoka Singida Black Stars kwa mkopo wa miezi 6, lakini pia wapo katika mazungumzo na kiungo mkabaji wa FC Lupopo anaitwa Hervé Osete mwenye umri wa miaka 25. Ukimwangalia mchezaji kwenye transfer market, amezaliwa Agosti 18, 1999, raia yake ni DRC Congo, anatumia mguu wa kulia, ni midfield, defensive midfield nikimaanisha, na FC Lupopo mkataba wake unatamatika Juni 30, 2025, ina maana imebaki miezi kadhaa mkataba wake uweze kutamatika ndani ya FC Lupopo. Na alijiunga na klabu hiyo ilikuwa ni Agosti 27 mwaka 2022. Kwa hiyo tunaona amecheza kwa muda mrefu sana ndani ya klabu hiyo ya FC Lupopo. Kwa unavyoona Young Africans usajili ambao wanaofanya, tunaona nenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mzuiaji, ambapo hapo tumeona wakicheza baadhi ya wachezaji kama Jonas Mkude, tunamuona Khalid Aucho, lakini pia tunaona Khalid Aucho akiwa hayupo, Yanga kama inakosa utulivu hivi kidogo. Unadhani utakuwa usajili sahihi kwa KELVIN NASHON kama tunamuona katika ligi kuu Tanzania bara kwenda kuongeza nguvu pale Young Africans? Lakini pia kiungo mkabaji anaitwa Hervé Osete ambaye mwenye umri wa miaka 25, tukiona umri wake bado bado kidogo kwa nature ya soka la Afrika, kwenda kuisaidia Young Africans katika mashindano ambayo inashiriki. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.